Kwanza kabisa nipende kutoa pongezi kwa kweli, pongezi kubwa kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kuwa mbunifu. Mkuu wa wilaya amekuwa mbunifu, ameitisha kikao hiki leo ambacho kimehusisha wadau mbalimbali, kimehusisha viongozi wa serikali, kimehusisha viongozi wa dini, kimehusisha viongozi wa ngazi za chini mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa, lakini lengo kubwa la leo ni kujadili masuala ya amani. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, amani hakuna mbadala wa amani. Kwa hiyo kukuta kiongozi kama huyu anaweza akaitisha kikao kama hiki, kukiandaa vizuri na kuandaa wadau mbalimbali katika wilaya yetu kujadili swala la amani, kwa kweli ni jambo ambalo mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli naliunga mkono sana na nampongeza mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuitisha kikao hiki kujadili masuala ya amani katika wilaya yetu. Bila amani hatuwezi kupata maendeleo.
Vikao hivi vitashuka katika ngazi mpaka ya kijiji, na lengo letu ni kwamba Lushoto iwe na amani, iwe na utulivu, ili tujikite kwenye kuleta maendeleo. Viongozi wa kimila, viongozi wa tiba asili na wadau na viongozi wa wale machifu. Kwa hiyo tumekutana hapa, lengo ni kujadili amani ya wilaya yetu. Bila amani maendeleo hakuna. Kama kuna mgogoro hakuna maendeleo. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba ili hii mambo ya amani na magonjwa haya yanayolipuka kama Ebola, hii ujumbe uweze kufika chini. Kwa hiyo nashukuru kwamba viongozi wamekuja, mwitikio ni mkubwa, zaidi ya watu 150 hapo ukumbini, na tumejadili na tumeweka maazimio kwamba katika kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakuwa na utulivu, watu kuacha visasi, kwa ugomvi wa wivu za mapenzi, magomvi yanayotokana na migogoro ya ardhi, mipaka ya vijiji, mipaka ya mtu na mtu, migogoro inayotokana na mirathi, kwamba hii elimu iweze kutembea. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika ngazi ya kila tarafa kutakuwa na kamati ya amani ambayo itahusisha viongozi wa dini, viongozi wa mila na viongozi wa serikali wa eneo husika na wa vyama mbalimbali.
Kwa kweli kikao cha leo kimekuwa ni kikao kizuri sana, kikao cha amani. Kikao hiki kitakuwa ni suluhisho kwa wale watu yamkini mtu ana, maana tumesikia jinsi sababu zinazosababisha kwamba wakati mwingine mtu ana kisasi, kuna migogoro ya ardhi, kuna wivu wa kimapenzi, kuna ishu zingine za madawa, ukosefu wa uadilifu, lakini wakati mwingine wale waganga wanaopiga ramli chonganishi ambao wanapelekea yani kunatokea vitu ambavyo haviko, yani mauaji na mambo mengine ambayo si ya utamaduni wetu. Kwa kupitia hiki kikao cha amani tumeona jinsi ya viongozi wa dini walivyoweza kueleza, lakini na vyombo vya ulinzi na usalama na venyewe vilivyotoa ufafanuzi wake, na sisi kama wadau wa amani tuna matarajio makubwa sana kupitia kikao hiki kwamba yale maazimio ambayo tumekuwa nayo tumekubaliana, kama kuna jambo lolote, kuna viashiria ambavyo tunaona hivi vinaweza kuleta uvunjifu wa amani, kutolea taarifa, lakini na kushirikiana kwa pamoja sisi kama viongozi, lakini na migogoro yote inayokuwa kupatiwa maamuzi, yani ufumbuzi, utatuzi ule wa haraka kupitia hii na vile vikao ambavyo vinaendelea kufanyika, na kama jinsi ambavyo viongozi wa dini wameomba kwamba kuanzia kule hata katika ngazi za vijiji kuwe na wale viongozi wa dini viweze kuundwa zile kamati za amani kama ilivyo hapa wilayani na kwenye kata na tarafa, kwa sababu pia viongozi maafisa tarafa walikuweko, watendaji wa kata walikuweko. Kwa hiyo hii chachu ina maana itasambaa kote na amani itaendelea kudumu na hali ya utulivu na ushirikiano na mshikamano, ili kuhakikisha lile lengo na makusudi ya taifa letu linaendelea kutimizwa na kusimamiwa. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Majina naitwa Mohamed Said Baruti, ni katibu wa hii kamati ya amani yenye viongozi wa dini mbalimbali. Binafsi kwanza na kumshukuru Mungu, kumshukuru na mkuu wa wilaya. Kwa kweli sisi kama kamati tulikuwa na hamu kupitia jambo hili, na kupitia yeye amelisikia mpaka tumefikia hatua hii. Haijawahi kutokea tangu kamati hii iundwe katika ngazi ya wilaya, na nimepokea wakuu wa wilaya wengi tu wakati nilikuwa katibu wa kamati, lakini yeye Mungu amemjalia ameliona hilo. Kwa Sisi tulitaka ushirikiano huu tuupate, kwa sababu huko nyuma katika taratibu zetu tukipanga huwa kutokea kidogo vikwazo fulani fulani kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Sasa tukaona leo tumuone mkuu wa wilaya, tukakutana naye ili waifahamu hii kamati na si kuifahamu kama tulivyo. Na pia la pili la kupongeza kwamba na pia kama kanuni inavyoelekeza ya hii kamati kwamba iende mpaka ngazi ya chini. Bahati nzuri leo hapa tumeshatoa mwongozo huo.
Na tufanye hatua moja zaidi. Na katika hilo basi, sisi viongozi wa dini tumekuwa pia ni wadau wakubwa wa serikali katika kushiriki katika mijadala na mada mbalimbali ambazo kila mwaka serikali yetu inatoa. Tumeshiriki katika maazimio mbalimbali ikiwemo sensa. Nikasema haya hivi karibuni sensa, tumepokea sensa na tumeshirikiana na serikali katika kuhamasisha waumini wetu. Lakini pia hata katika janga la corona sisi viongozi wa dini tumekuwa mstari wa mbele, na hata vijuzi tumepokea pia taarifa za ugonjwa wa Ebola kule Uganda, na hili pia tunaendelea kufanyia kazi kwa viongozi wetu.
Sio la jeshi la polisi peke yake. Alizungumzia huyo kijana anaitwa Victor, ndio maana sikutaka kulizungumza sana. Yaani sisi wote hata tulioko hapa ndani tuna jukumu la kuzuia nini na kutoa taarifa za nini. Sasa narudi pale pale, taarifa za uhalifu ni siri. Sisi tukishambaini mtu fulani ameua, hatuwezi kwenda kutangaza. Tukitangaza yanaturudia. Taarifa hizi amezisema OCD. Kwa hiyo yule mtoa taarifa atapata mashaka. Sisi matukio karibu yote yaliyotokea wahalifu tumewatambua na kuna baadhi ya wahalifu tumewakamata. Kwa mfano lile la Kwesimu tuna wahalifu 9 wako jela. Hatuwezi kukutangazia kusema kusimama tukaanza kusema tumemkamata fulani, tumepata taarifa kwa fulani. Hilo jeshi la polisi hatuwezi kufanya. Sio la jeshi la polisi peke yake. Alizungumzia huyo kijana anaitwa Victor, ndio maana sikutaka kulizungumza sana. Yaani sisi wote hata tulioko hapa ndani tuna jukumu la kuzuia nini na kutoa taarifa za nini. Sasa narudi pale pale, taarifa za uhalifu ni siri. Sisi tukishambaini mtu fulani ameua, hatuwezi kwenda kutangaza. Tukitangaza yanaturudia. Taarifa hizi amezisema OCD. Kwa hiyo yule mtoa taarifa atapata mashaka. Sisi matukio karibu yote yaliyotokea wahalifu tumewatambua na kuna baadhi ya wahalifu tumewakamata. Kwa mfano lile la Kwesimu tuna wahalifu 9 wako jela. Hatuwezi kukutangazia kusema kusimama tukaanza kusema tumemkamata fulani, tumepata taarifa kwa fulani. Hilo jeshi la polisi hatuwezi kufanya. Wahalifu tumewagundua, huwa tunasema wako atilaji, yani wamekimbia, lakini tumeshafanya, tumeshawatambua. Sasa nataka niseme tu, kila tukio kuna kitu kinaitwa modus operandi. Kila tukio lina mbinu zake, sawa? Nataka nikwambie hivi, mtu anayepora, anayekaba mtu na kuiba simu sio anayevunja nyumba usiku, sawa? Sisi tumesomea, nataka tu nikupe, kuna kitu kinaitwa modus operandi, ni neno la Kilatini kidogo. Sasa tumefundishwa, na ndio maana kwenye matukio mengi tunayakagua, hata tusingekagua. Tunakagua ili kujua mhalifu huyu aliyetenda hapa ndio aliyetenda pale A. Mnaelewa hiyo? Ukikohoa na kusikia, lakini tusikae kuwalea kwamba huyu ni mwananchi wangu sana, nimemwandikia barua, lakini lingine ni la barua. Wewe unajua kumetokea uhalifu, mtu ameporwa, amepigwa mapanga, mwenyekiti, tumekesha na wewe usiku, unaandika barua ya dhamana ya nini kama sio unatuchonganisha? Kwa sababu sisi tukikataa wanalalamika wale, wanasema sisi tumepewa barua lakini OCD au OCS kakataa. Wewe anza kukataa, wewe kuandika, kwa sababu kwa hili mimi siandiki. Unaelewa? Kwa hili mimi sifanyeje? Alafu uone yule mtu atatokaje. Lakini wewe unapoandika unanawa. Kwa nini wewe unanawa? Unamtafutia nani lawama hapo? Ili useme mimi niliwapa polisi ndio waliokataa. Ah, wewe bwana pale kataa moja kwa moja pale pale, kwambie bwana, hili usiku kucha mimi na OCD tunakesha, alafu nataka barua, mimi barua sikupi.
Na niwaambie kuna wenye viti mimi nimefanya nao kazi nikiwa Arusha, nikiwa na Mheshimiwa DC. Wakisema hawatoi barua, hawatoi kweli. Na tunakubaliana kabisa kwa uhalifu huu tusitoe barua, watu moja wakae kidogo wanatusumbua. Lakini
Wananchi wa kule swala la bangi na mirungi kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Mtu anapanda mirungi au miche ya mirungi badala ya kupanda miche mingine kama mti wa mwembe, mchungwa, mparachichi, anakwambia ni dawa. Na wazazi wa kule nao wamechukua ni kitu cha kawaida au ni maisha ya kawaida kwa watoto wao. Watoto wapo shule ya msingi lakini wanatumia mirungi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya, kitu cha kwanza, nilijaribu kuwaita baadhi ya wazazi ambao waliitika ule wito, nikawaelimisha madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya pamoja ikiwemo mirungi na bangi. Kuna ambao waliitikia ule wito, walienda walikata. Kuna ambao walikaidi wakisema ni sehemu yao ya kipato katika maisha yao na kuendesha familia zao.